Naomba unitawale Bwana, Bwana wa mabwana, naomba unitawale. O Bwana wa mabwana, naomba unitawale. O Bwana wa mabwana, naomba unitawale. O Bwana wa mabwana, naomba unitawale. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuinua Mfalme, ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya kila mmoja Mfalme, asante kwa ajili ya kila anayepata neno lako, atakaye kuja kulipata Mfalme akiwa katika taifa la Kenya, na hata wote Bwana walio katika nje ya Kenya, kwa kubali kunena na wao. Moyo wangu unakutukuza, moyo wangu unakuinua Bwana. Barikiwe Jehova Jire na hata utukuzwe milele. Katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Na bariki Bwana wa majeshi neno lako tunaposhiriki, likapate kuwa la baraka kwa ajili ya kila mmoja wetu. Baba, katika jina la Yesu. Asante Bwana na utukuzwe. Unitumie kama chombo ninaposhiriki neno hili, watu wako Bwana wakapate kubarikiwa. Katika jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Basi karibu sana kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo ambayo Bwana ametupa nafasi tukaweze kushiriki. Na jina langu ni Apostle Daniel GM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry, na Bwana kwa neema zake ametusaidia. Basi karibu sana tukaweze kushiriki pamoja neno la Bwana, na pia ni vizuri unialikie mtu mmoja pale, share your clip pale, wala mnatumia mitandao ya kijamii Facebook, TikTok and YouTube, na Bwana atawabariki sana na atakutenda mambo makubwa kwa sababu ya utiifu wako. Unajua, unaposhare ni kama tunahubiri pamoja na wewe. Ninapopata pocho langu, naye basi pia bila shaka unapata lako kwa sababu ya kufanya hiyo kazi ya Mungu, na Mungu akuinue. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu dealing with spirit follows people birthday. Dealing with the spirit follows people birthday. Yaani maroho yanaofuata watu katika kusaliwa kwao. Kuna maroho ambayo yanafuata watu unapokuwa katika hali ya kusaliwa. Wakati ambapo unazaa mtoto, kuna maroho yanaweza yakamfuata, ama kuna watu ambao unakuta kwamba mnafuatwa na mambo kutoka siku mliosaliwa. Bwana asifiwe sana. Ninapoleta neno hili la Bwana, kabla sijalileta ningependa nikupee kisa moja ambao nilifanya deliverance. Kulikuwa na msichana mmoja ambaye aliposaliwa, siku ile ya kwenda kuchukuliwa kutoka kwa nyumba, kuna kila kanisa iko na mipangilio yao. Wakati ambapo yule mtoto aliposaliwa alikuwa na wiki 3. Na katika ile wiki 3 wamama wakatumwa waende kuchukua yule mtoto ili akuje kwenye madhabahu na apate kubarikiwa kwenye madhabahu. Wakaenda na besheni, wakaenda na mavazi, wakaenda pia na sabuni na chakula hapo, mchele na nini. Lakini walipofika pale, kumbe yule bishop wa ile kanisa alikuwa si waabudu Mungu, alikuwa na miungu yake. So waliona nyota ya ule mtoto, kisha walipokuwa wametumana ni kuchukua ile nyota ya ule mtoto. Na wakati walikuwa wanampatia ile pesheni na ile zawadi, hapo ndipo nyota ya ule mtoto iliendea. Na kutoka hapo huyu mtoto akaanza kuteseka. Akateseka mpaka tunapokuja kukutana ako na 46 years. So you can imagine how long ambayo ameteseka huyo mtu. Kutoka akiwa na wiki 3 mpaka tunakuja kupatana na yeye akiwa na miaka 46. So unaweza imagine is like 46 years huyo mtu ameteseka, ama 37, 37, 45 years na miezi kadhaa ameteseka huyo mtu. Na hiyo shida inatokana wapi? Siku ile ambapo kusaliwa kwake. Maana ana kwenda kuchukuliwa kupokelewa kwa madhabahu, kumbe hapo ndio shida ilitokea. Basi kuna wengine ambao unakuta kwamba siku ile tu uliposaliwa, yule mwenye aliyekupokea alikuangalia Na yale macho aliyekuangalia akasema huyu hatawahi enda mbali. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba kuna maroho ambayo yanaofuata mtu kutoka kusaliwa. Unaweza kuwa unasaliwa na katika kusaliwa kwako roho inakufuata siku hiyo ya kusaliwa. Kuna wengine ambapo siku ile ambapo mimba yenu ilipotungwa, hapo ndipo shida zako zilianzia, and you are not aware, kwa sababu wewe umesaliwa na hujafahamu. Lakini unakuta kwamba hapo ndipo shida yako ilianzia. Wengine siku ile tu mama yako aligundua kwamba ako na mimba, alitaka kuitoa. Wengine siku ile tu baba yako aligundua kwamba mama yako ako na mimba yako, alikukataa. Sasa unakuta kwamba zile maroho ya kukataliwa ilianza kukufuata kutoka wakati huo. Sasa mpendwa, ni vizuri uchukue muda wako unisikilize. Kabla hujaweza kufanya jambo lolote, nisikilize kwanza. Usikie ninatoka wapi, ninakwenda wapi. Maana itakusaidia. Napokuambia haya, ninakuambia ni kwa sababu yako wewe usaidike. Maana mimi mtu wa Mungu sikupata mtu anaweza niambia haya. Nafikiria ningepata mtu anaweza niambia haya, ningekuwa niko mbali sana. Lakini sikupata mhubiri anafahamu haya. Nilikuwa kwa dini. Tuende tu tupige sala ile na tutoke tuende nyumbani. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu tunaenda nyumbani. Lakini hatukufundishwa tujue kuna mambo ambayo yanatufuata kutoka kwetu. Kuna mambo ambayo yanatufuata kutoka kusaliwa kwetu. Ndiposa nimekuja nikufundishe wewe ambao bado unaweza, uko na nafasi, unaweza ukatoka katika hiyo roho inayokufuata kutoka kusaliwa kwako. Twende katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango ule wa 9 aya yake ni ya 20 mpaka 25. Marko chapter number 9 verse number 20 to number 25. Biblia inasema wakampelekea mara tu huyo pepo alipomuona Yesu, alimtia mtoto kifafa, naye mtoto akaanguka chini, akagaagaa na kutoka pofu kinywani. Yesu akamuuliza baba yake, huyu mtoto amepatwa na mambo haya tangu lini? Naye akamjibu, tangu utoto wake. Na mara nyingi pepo huyo anamwangusha motoni na majini ili amwangamize kabisa. Basi ikiwa waweza, tuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, eti ikiwa waweza, mambo yote yawezekana kwa mtu aliye na imani. Hapo huyo baba akalia kwa sauti, naamini, lakini imani yangu haitoshi, nisaidie. Yesu alipoona umati wa watu unaongezeka upesi mbele yake, alimkemea yule pepo mchafu, pepo unayemfanya mtoto huyu kuwa bubu na kiziwi, na kuamuru, mtoke mtoto huyu, wala usimwingie tena. Na hapo huyo pepo alipasa sauti akamwangusha mtoto chini, kisha akamtoka. Mtoto alionekana kama maiti, hata wengine walisema amekufa. Bwana asifiwe sana. Naongea kuhusu the spirit for people birthday. Yesu alipomtazama mtu huyu, baba huyu anampelekea Yesu mtoto. Alikuwa kijana. Alipompelekea kijana Yesu, baba yake amempepa kijana huyu akimpelekea Yesu. Na walipoenda, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamtazama, akamwambia, akamuuliza, je, mtoto huyu hii pepo ya kifafa amekuwa naye kwa muda gani? Naye baba huyu akamjibu Yesu Kristo ya kwamba mtoto huyu tangu utotoni mwake amekuwa na hii shida. Kwa hivyo hii ni shida ambaye haijaanza katikati ya kuzaliwa kwa huyu mtu, haijaanza akiwa mzee, bali ni shida ambayo ilianza kutoka utotoni.
Basi kuna mtu ambaye ninazungumza naye wakati mchana wa leo na asubuhi ya leo na jioni ya leo, ya kwamba mambo ambayo unaopigana nayo ni mambo ambayo yaliyoanza kutoka kuzaliwa kwako. Labda kutolewa kwako ilitokana kutoka siku ambayo uliyezaliwa. Mambo ambayo unapitia kukosa kazi inatokana na wakati ambapo ulipozaliwa. Mambo ambayo unaopitia ya kukataliwa inatokana na wakati ambapo ulipozaliwa. Mambo ambayo unaopitia ya kutosoma inatokana na wakati ambapo ulipozaliwa. Na ndiposa maandiko yanasema kwamba mtu huyu alikuwa na hii shida kutoka utotoni mwake. Mambo ya kifafa, hii kiziwi, maana alikuwa ako na kifafa na ako na kiziwi na bado alikuwa na upupu. Kwa hivyo hizi shida zote alikuwa nazo kutoka uzaliwa kwake, kutoka utotoni mwake. Kuna mama ambao unanitazama, kuna mtu ambao unanisikiliza, ile shida ambao unaopitia inatokana kuzaliwa kwako. Na kuna watoto ambao uliyowapata, wakati ulipopata huyo mtoto, hapo ndipo shida yako ilianzia. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema kwamba huyu mtu akamjibu akamwambia ya kwamba mtoto huyu amekuwa na hii shida tangu kuzaliwa kwake. Na ndiposa Yesu alipotazama akaona umati wa watu unaongezeka kwa uopesi. Na walipokuwa wanaona watu wanaongezeka, hapo Yesu akamkemea ile pepo, akamwambia, wewe unayofanya mtu huyu, mtoto huyu aweze kuanguka kifafa na apate kuwa kiziwi na kuwa pupu, na kuamuru umtoke mtoto huyu. Na maandiko yanasema kwamba akaanguka chini kana kwamba mtu amekufa. Watu wakasangaa, wakaona kana kwamba amekufa. Nafikiria ni kwamba hawa watu hawakuwa wanaelewa habari ya Yesu Kristo. Hawakuwa wanaelewa habari ya deliverance. Sasa Yesu alipokomboa huyu kijana, hapo ndipo uhai wa huyu mtoto unapatikana. Ndiyo shida ya huyu mtoto inapokwisha. Kwa hivyo kuna mtu ambao unanitazama, my brother and my sister, siku ya leo, ya kwamba yale ambao unaopitia, yale mateso ambao unaopitia yanatokana kuzaliwa kwako. Bwana asifiwe sana. Yanatokana siku ile ambao uliyezaliwa. Wengine labda ulipozaliwa kitovu chako kilienda kikazikwa katika chini ya mnazi. Wengine kitovu chako kilienda kikazikwa kwa choo. Wengine kitovu chako kilishikwa chini ya mti fulani. Wengine kitovu chako kiko baharini. Wengine kitovu chako kiko kwa chungu. Wengine kitovu chako kiko ndani ya chini ya kitanda ya mtu. Kitovu chako uliposaliwa, hiyo kitovu iko wapi? Are you aware kitovu chako kiko wapi? Na kilicho aliyekukata kitovu ni nini ambacho alichokinena? Na aliyekukata kitovu alikuwa ni nani? Sijui kama kuna wakati hapo unajiuliza hivyo. Mtu ambaye anaitwa Ayubu anafika mahali anasema ya kwamba na ilaaniwe siku ile niliyozaliwa. Kwa nini Ayubu anafika mahali analaani siku aliyozaliwa? Mpendwa, kuna mambo ambayo yanakufuata kutoka siku uliyozaliwa. Bwana asifiwe sana. Sasa ni lazima ukiwa mtu ambaye uko makini katika maisha yako, lazima uelewe haya mambo. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha John chapter number 9 kuna shida ambayo mpendwa zinakufuata kutoka kuzaliwa. Bali inasema ya kwamba John chapter number 9 verse number 1. Yesu alipokuwa akipita alimuona mtu mmoja kipofu tangu kuzaliwa. Alimuona mtu ambaye ni kipofu. Na hii kipofu Yesu anapomuona, maana inasema kwamba alikuwa anapita. Na alipokuwa anapita alimuona mtu ambaye alikuwa kipofu kutoka kuzaliwa kwake. Kwa hivyo huyu mtu amezaliwa akiwa kipofu. Kuna mtu ambaye amezaliwa akiwa kipofu ya rohoni, ambaye hawezi akajua kizuri na kibaya. Kuna mtu ambaye amezaliwa akiwa na utasa. Kuna mtu ambaye amezaliwa akiwa na umaskini. Kuna mtu ambaye amezaliwa na ulevi. Kuna mtu ambaye amezaliwa na wizi. Wewe sijui kama unaelewa. Kuna mtu ambaye unakuta kwamba ni mtoto mdogo sana, lakini anaipanga pesa za mama yake. Mtoto mdogo sana, hata ni grade 1. Lakini anaipanga pesa za baba yake, anaipanga pesa ya mama yake, anachukua mayai anaipa chakula. Yaani unakuta huyu mtoto ni mtoto sawa, lakini anaipa chakula kwa jiko. Anaipa chakula kutoka kwa sufuria. Anachukua mboga anakula.
Huyo ni mtoto ambaye aliyezaliwa akiwa na wizi. Roho ya wizi ilimwandama tangu kuzaliwa kwake. You can imagine kama mtoto ako grade 3 ama ako grade 1, tuseme ako na miaka 5 6, lakini anajua kuiba. Alitoa wapi hiyo kitu? Anaenda kwa nyumba ya mtu, anaenda anachukua vitu. Nakumbuka kuna wakati kuna kijana nilikuwa nakaa na yeye kabla sijaoa. Na kijana nilikuwa nakaa naye kwa nyumba yangu. Mimi nikitoka hivi nakuja nakuta zile pesa mahali niliweka asaipa, ameenda nazo. Na nikimuuliza anasema mimi sijaona pastor. Nilikuwa nimefuga kuku. Nakuta amechukua mayai zote, ameenda ameuza. Sasa nauliza mayai imeenda wapi? Ananiambia mimi sijui, na tuko na yeye peke yetu. Tuko wawili kwa nyumba. Lakini unakuta kwamba huyu mtoto ana shida mpaka kuibia pastor. Na unakuta kwamba kuna watoto ambao unakuta kwamba hata wanaenda kanisani na wanaiba vyombo huko. Huyu ni mtoto ambaye aliyezaliwa na wizi, roho ya wizi kutoka utotoni. Ukifuata unakuta kwamba huyu mtoto hata akizaliwa baba yake labda alikuwa ni mwizi, ama mama yake alikuwa ni mwizi, ama babu yake alikuwa ni mwizi, ama nyanya yake alikuwa ni mwizi, ama anko alikuwa ni mwizi. Sasa unakuta kwamba huyu mtoto anaandamwa na hiyo maroho ya wizi. Wengine unakuta kwamba wanaandamwa na maroho ya kutolewa kwa sababu ya kule wamezaliwa. Waliposaliwa mama yao alikataliwa, akaachwa. Mama yake alipewa divorce, na kwa sababu ya hiyo naye anatafuta kuolewa, inashindikana. Na ukimwangalia unakuta kwamba huyu mtu ni mrembo lakini haolewi. Unakuta kwamba huyu mtu ni mwenye handsome lakini haoi. Ni kwa sababu ya nini? Kuna maroho ambayo yanaofuata mtu kutoka kuzaliwa kwake. Bwana asifiwe sana. Unakuta kwamba kuna mtoto ambao unakuta kwamba ni msumbufu, yani si mtiifu. Hata mama yake akimwambia kitu asikii. Baba yake akimwambia kitu asikii. Kwa sababu kuna maroho ya kumfuata ya kichwa ngumu. Maroho ya kichwa ngumu. Mtoto asiyetii. Bwana asifiwe sana. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba ni roho gani ambayo inakufuata. Unafuatwa na roho aina gani? Lazima uelewe hizo vitu. Lazima ujiite kama mkutano uangalie ya kwamba ni nini kinachonifuata. Yesu anapita anaona mtu na anamuona mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu. Maandiko yanasema ya kwamba in the book of Acts chapter number 3. Matendo ya Mtume mlango ule wa 3. Matendo ya Mtume mstari ule, tuanzie ule mstari ambaye ni wa kwanza. Siku moja saa 9 alasiri, Petro na Yohane walikuwa wakienda hekaluni wakati wa sala. Wakati huo watu walikuwa wanampepa mtu mmoja kiwete tangu kuzaliwa. Watu hao walikuwa wakimweka huyo mtu kila siku kwenye mlango la hekalu itwayo Mlango Mzuri, ili aombe chochote kwa wale waliokuwa wakiingia hekaluni. Huyu ni mtu ambaye amewekwa kwenye hekalu la mlango. Amewekwa mlangoni hekalu, mahali watu wanaenda wanafunguliwa, mahali watu wanaenda wanakombolewa, mahali watu wanaenda wanabarikiwa, mahali watu wanaenda wanainuliwa, mahali watu wanaenda wanasikia neno. Lakini mtu huyu tangu kuzaliwa kwake ni kiwete. Sasa anawekwa kwenye mlango mzuri. Anawekwa kila siku. Maandiko yanasema kwamba walikuwa wanampepa masaa ya kwenda kuabudu, wanamweka kwenye malango. Hapo ndipo walikuwa wanamketisha aombe kila ambacho kila mtu anachopita, wamsaidie. Yaani huyu mtu shida zake za uwete za kuombamba kwake kulitokana kuzaliwa kwake. Kuna watu ambao wako na roho ya kupegi watu, wa kuombaomba watu. Yaani wewe hauwezi ukajilisha, hauwezi ukajilipia nyumba, hauwezi ukajifanikisha mpaka watu wakusaidie. Usipolipiwa nyumba utafungiwa. Usiponunuliwa chakula utalala njaa. Usiposomeshewa mtoto hautasomesha. Usipotafutiwa kazi hauwezi pata kazi. Yaani unakuta kwamba wewe ni yule ambaye usiposaidiwa, maana hii ni roho ambayo inakufuata kutoka kuzaliwa kwako. Maana inasema kwamba Petro na Yohana walipokuwa wanaenda katika hekaluni, Walimkuta mtu ambaye kutoka kuzaliwa kwake ni kiwete. Kuna mtu ambaye hajiwezi, na hiyo inatokana kutoka kuzaliwa kwako. Haujiwezi, hauwezi ukajiweza kukaa kwa ndoa. Sijui kama unaelewa, kuna mtu ambaye hawezi kaa na ndoa. Hata akipewa mume mzuri watasumbuana, atatoka. Hata akipewa mume mzuri ache. Yaani mume unakuta mpaka unamwangalia ni mpole, lakini hawezi kaa na mwanamke huyo. Kwa sababu kuna mtu ambaye unakuta kwamba ako na hiyo roho, hawezi akakaa na mwanaume, hawezi akakaa na mwanamke. Na hiyo unakuta kwamba imetokana kuzaliwa kwake. Petro alipopita walimuona mtu huyu ako kiwete kutoka kuzaliwa kwake. Sasa siku yake zote alikuwa anaishi akiweko kwenye mlango wa kuombaomba sadaka, wa kuombaomba kusaidiwa. Kuna watu ambao mmewekwa roho hiyo, na hiyo roho imewafuata kutoka kuzaliwa kwenu. Wakati hapo ulipozaliwa, kuna watu walikuangalia wasema huyu hawezi akajisaidia. Watu walikuangalia wasema huyu naye hawezi enda mbali. Wengine mlizaliwa mwenda Amerika, lakini siku ile mliozaliwa, hapo ndipo vikwazo viliingilia. Yesu anazaliwa akiwa mtu mzima. Yesu anazaliwa akiwa mtu ambaye ni mfalme, lakini unamuona Herode anajitokeza, anasema huyu mtu hawezi akakuwa mfalme. Anatuma kina mama, anawaambia nendeni huko muone huyu mtu amezaliwa wapi. Wanatumana ili wakamata nyota ya Yesu, na Yesu anazaliwa akiwa mfalme. Kuna watu ambao mlizaliwa mkiwa wabarikiwa. Kuna watu ambao mlizaliwa mkiwa watu wa thamana, watu ambao mlizaliwa mkiwa na nyota ya ufalme, lakini mumezuiliwa na kwa sababu ya siku mliyozaliwa naye. I'm talking about the spirit for those people birthday, siku ya kuzaliwa. Kuna watu ambao mnafuatwa na mambo ya kutoka kwenu siku ya kuzaliwa. Yaani unakuta kwamba siku ile tu unazaliwa. Kuna watu ambao unakuta kwamba siku ile ya kuzaliwa ukipata kijana first born anakufa. Siku moja niliombea mama mmoja ambaye alikuwa ananiambia, "Pastor, sisi kwetu wote hakuna mtu ambaye ako na kijana mzaliwa wa kwanza. Yule mwenye ako na mzaliwa wa kwanza ni yule aliyepata msichana. Kwa sababu yule aliyepata kijana alikuwa malisi siku 2 kabla hajakufa. Mimi wangu alikufa akiwa wakati hapo nilipomzaa tu akakufa. Dada yangu alikufa, mtoto wake alikufa siku ile tu ambapo alipokuwa akijifungua huyo mtoto alikufa. Na wakati ambapo ndugu yangu naye mke wake akijifungua alikaa siku 2 huyo mtoto na akakufa. Sasa nikamuuliza, wewe unaelewa hii mambo ni gani? Kaniambia sielewi. Haya mambo kumbe yalifanyiwa ibada ya kwamba hakuna mzaliwa wa kwanza wa kiume atakaye survive katika boma hii. So hii shida inatokana kuzaliwa kwa mtu. Sijui kama kuna mtu ambayo ninaozungumza naye mchana wa leo. Sijui kama kuna mtu ambaye nazungumza naye asubuhi ya leo. Sijui kama kuna mtu ambaye ninazungumza naye katika usiku wa leo. Lazima mpendwa elewe ya kwamba haya mambo ninayopitia yanatokana wapi. Nilikuwa naongea na mama mmoja nikamuuliza, maisha yako unayokaa ni maisha yako? Hata haelewi kama ni maisha yake ama sio maisha yake. Yaani kuna mtu unakaa hivyo, uelewi kama it is your life or not your life. You are just living there because people they are living. Hauelewi kama unafaa kuishi hiyo maisha. Unajua kuna mtu hata haelewi kama anafaa kukua kwa hiyo ndoa ama hafai kukua hapo. Kuna mtu hajui kama anafaa kuishi nyumba hiyo ama hafai kuishi nyumba hiyo. Nilikuwa naona katika mtandao msichana mmoja alikuwa anashuhudia kwa sababu ya mashida. Mpaka nikasema hii roho ya umaskini ilemewe na ilaaniwe siku zote. Yaani yeye kwa sababu baba yake alipata ajali. Sasa akawa kwa sababu ya hiyo hana uwezo wa kwenda university. Akasikia kuna kazi inalipwa pesa mzuri. Akasema wacha niende nifanye hiyo kazi. Na alipofika hapo, wale watu walipompokea walikuwa na nyumba ya kifahari, mansion. Na alipofika hapo wakamwambia karibu, na kazi utakuwa unafanya ni kazi ya nyumba na kazi zingine. Sasa yeye hakujua ni kazi gani hizo zingine, akawauliza ni gani. Hata akili yake ilikuwa inamwambia labda hata ni ya kawaida tu ya kuosha hata gari. Lakini alipofika sasa, hapo ndipo akapelekwa room 1, akapelekwa room 2. Alikuwa ati kuna nyumba ilikuwa inaandikwa room 1 na room 2. Akafunguliwa, akaona kuna ubwa ziko ndani. Hiyo ingine hakufunguliwa. Sasa akiwa anaangalia, akafikiria kawaida tu ya kawaida atakuwa analisha zile umbwa.
Maana aliambiwa hizi umbwa utakuwa una take care of it. Sasa yeye akafikiria kawaida, mimi si ni kuosha tu, akawauliza nitakuwa ninaosha tu hizi umbwa. Naye akaambiwa wewe utachunga hizo umbwa. Sasa hakuelewa. Sasa siku ilifika akaambiwa sasa now it is your time. You have sex with these dogs. Sasa anashindwa hii mambo itakuwa aje? Sasa naye akaambiwa ingia ndani na ukaa hapo. Sasa kumbe walikuwa na CCTV. Wakiwa kwa room yao wakamuona ako na nguo. Wakaenda mama huyu akaenda akiwa na kisu. Akamwambia sasa ni ulale na hiyo umbwa ama nikuue. Naye kwa sababu ya uoga akaona hataki kupoteza maisha yake, akakubali kulala na umbwa. Ikawa ni desturi na tabia ya kulala na umbwa kila siku. Sasa ameacha kulala na watu, amelala na umbwa. So you can imagine that situation. Sasa kuna watu ambao hii roho inawafuata kutoka kuzaliwa kwenu. Wewe si kwamba huna sura, si kwamba wewe hauna bidii, lakini kuna roho ambayo inakufuata tangu kuzaliwa kwako. I'm talking about the spirit for people on birthday. Wakati unaposherehekea birthday ya watoto, tunasherehekea kukumbuka siku hiyo aliyozaliwa. Na je, kama unasherehekea siku hiyo ya uliyozaliwa ama unasherekewa ile siku uliyozaliwa, je, mashida yale ambayo uliyozaliwa, je, unataka kuniambia kwamba hiyo mashida iliondoka? Na kama haijaondoka, my brother and my sister, you have the work to do. You need to do something about your birthday. Unajua watu wengine wanataki tu kusherekea, but hawajiti kama mkutano waangalie hii shida ninayopitia. I remember in my life kuna shida nilikuja nikaelewa kutoka kuzaliwa kwangu ilikuwa inanifuata. Nilikuja nikajiita kama mkutano, nikaangalia, nikaona hii mimi nakumbuka babu yangu kujenga kwake nyumba ilibidi auze kitu kinaitwa shamba ili ajenge nyumba yake, na alijenga nyumba ya kamabati room tatu. Sasa nikakaa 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 nikachita kama mkutano, mimi nachitanga kama mkutano mwenyewe. Nikaangalia nikaona baba yangu India kuche kujenga nyumba, si yeye alijenga. Mimi siwezi kukwambia baba yangu alitoa hata shilingi moja hivi ya kujenga nyumba ya kwetu. Yeye kale kanyumba alijenga ni kanyanzi. Hako ndio nakumbuka nilipozaliwa nilipata. Na tukaishi mpaka tukatairiwa kakiwa hako kanyumba. Oh, unaweza imagine. Unajua sisi tunatairiwa tukiwa na miaka 8. Miaka 8 10. Mimi nilitairiwa nikiwa na miaka 8. Sasa katika ile hali ya kutairiwa, imagine kama nilizaliwa na nimekuwa for 8 years. Imagine tuko katika kanyumba ka nyasi. Na kananyesha, wakati kananyesha tunasimamanga kwa ukuta mpaka hiyo mvua iishe, ndio sasa turudi tumwagilie kachifu pale na tuhakishe moto, na sasa hiyo tunahakisha moto na kuni. Hakuna mambo na gasi. Wacha leo siku hizi tuko na gasi na mambo na chiko. Kulikuwa ni kuni. Sasa moshi na cha nyumba. Sasa katika hiyo mambo nilikuja nikajiita kama mkutano. Nikaona hiyo roho hata mimi imeanza kunifuata. Kujenga kwangu ilikuwa ni shida. Nanunua mabati, nikiweka mabati imekuwa ninasema naenda kujenga. All of a sudden nakuta ile mabati nimeuza. All of a sudden ile mabati sijui nimefanya nini. All of a sudden sijui ile mabati imeipua. Sasa nikajiita kama nikaona, oh, hii kitu inanifuata kutoka kuzaliwa kwangu. Sasa ni lazima na wewe ujiite kama mkutano, uangalie kwa nini wewe huolewi? Ni nini kinachosababisha wewe huolewi? Na hebu angalia vile uko very beautiful. Lakini wanaume wanaokupata ni wa kukutumia. Hakuna wa kukuambia nataka tuishi na wewe. Wewe ni kukutumiwa tu. Uzalishwe uachwe hapo. Yule mwanamke unapatana na yeye si wa kuoa. Unajua kuna wanawake si wa kuolewa. Yeye ni wa kukutumia. Wewe umshuke nywele, sijui umfanyie, sijui nini, hizo vituko zote. Baada ya kumfanyia hivyo anakudamp. The spirit for people on birthday. Nikawa ninaombea, kuna kasichana niliombea, kalipewa kasweta kakiwa kadogo, kalikuwa na siku 3. Na kalichopewa hiyo sweta, hapo ndipo kifungo chake kilianzia. Akawa apati mtoto, anaolewa apati mtoto, anaolewa apati mtoto, anafukuzwa kila wakati.
Siku moja nikiwa ninafundisha, huyu mtoto akanisikiza. Maana sasa amekuwa msichana mkubwa sasa. Alikuwa na 23, yeah, lakini ameolewa ndoa 5. Na mama yake ako na ndoa ya 7. So you can imagine. Sasa msichana ako na ndoa ya 5 na ameachwa, na mama yake aliyemzaa ako kwa ndoa ya 7. Ndiye ako hapo. Na hata sijui kama ata survive nayo ama hata survive nayo. Sasa nikiwa ninafundisha, napenda wale watu wanaosikia na kufanya. Maana kuna wengine wanasikia neno lakini linapita, ni kama linapitia hii sikio linatokea ile sikio ingine. Hawawezi wakachukua na kulifanyia kazi. Kazi yao ni kulisikiza na liendezae. Sasa hili neno haliwezi likasaa ndani ya mtu. Hili neno haliwezi likasaa ndani ya maisha ya mtu. Maana wewe umelisikia na umeliacha. Lakini yeye akanisikiliza kwa umakini sana na akatii kila ambacho nilichokisema. Na hapo ndipo ufunguo wake ulipoingilia. Na leo tunaongea na wewe alifanya harusi. Na leo tunaongea na wewe anahubiri Injili. Lakini ilibidi ya kwamba aelewe kile ninachoongea adili na siku aliyosaliwa. Kumbe alikuwa ni mhubiri mkubwa, lakini amezuiliwa kwa kusaliwa kwake. Kuna watu ambao ni manabii lakini mumezuiliwa kwa kusaliwa kwenu. Kuna watu ambao ni wanabiashara wakubwa lakini mumezuiliwa na kusaliwa kwenu. Kuna watu ambao ni wasomi wakubwa lakini mumezuiliwa na kusaliwa kwenu. Leo wewe unaweza imagine unapata B+ alafu unafanya kazi ya umaid. Unataka kuniambia ni mpango wa Mungu hiyo? Hata kama askari hawezi ajiriwa akiwa na B+. Na wewe unaniambia uajiriwe kuwa maid, alafu unafurahia na kukua maid na B+. Ache sasa, hiyo ni kitu ya kucheka. Na nisemi ni kazi mbaya, lakini mtu ambaye ataenda shule afanye umaid na wewe umeenda shule ufanye umaid, where is the deliverance? Where is the now difference there? Where is the deliverance ambao unafaa ufanyiwe? Maana unahitaji kutafuta ukombozi, useme siwezi kufanya kazi hii. Mtu ambaye ni university material, wewe uko kazi ya mjengo, uko na certificate, lakini kazi yako ni ya houseboy. Alafu uko hapo you celebrate your life. What are you celebrating about? Wewe unafaa kuwa church mkuu, lakini sasa umezuiliwa na kusaliwa kwako. Umezuiliwa. Unafaa kuwa wewe ndio rais, lakini umezuiliwa na kusaliwa kwako. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba Yesu alipopita akaona mtu huyu ni kipofu kutoka kusaliwa. Na Petro na Yohana wakienda kanisani wanakuta mtu huyo ni kiwete kutoka kusaliwa kwao. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanafuata watu kutoka kusaliwa kwao. Naambianga watu kuzaa mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini kulinda mtoto ni majukumu yako. Majukumu ni yako. Lakini ukiwa utaanika tu mtoto wako, kila mtu tu unataka tu acheze na huyo mtoto, kila mtu tu unataka tu ashike huyo mtoto, utaachiwa box hapo, na mtoto alienda kitambo. Mi mtoto wangu huwezi cheza cheza na yeye. Hata ninamwekeanga mipaka, namwambianga tembea na fulani na usitembee na fulani. Tembea na fulani na usitembee na fulani. Kwa sababu najua roho iliyo ndani ya mtu inaweza ikaingia ndani ya mtu. Kwa hivyo ni lazima nijue huyu mtoto wangu anacheza na yeye ako na roho gani? Na hii roho anapokuwa naye inafaa aingie kwa mtoto wangu. Kama wewe hutaki kujua, wewe kaa, mtoto ni wako. But me, I always confirm sana. I'm very concerned. Si kila mtoto kwa sababu ati ni mtoto, ati chezeni ni watoto, watoto wote. Watoto wengine wako na nyota za kuipia wengine. Mimi nimeiombea mtoto akiwa na miaka 9 na ni mchawi. Na wewe unasema huyu ni mtoto, lakini mchawi ana control mpaka baba yake hawezi enda kazi. Ni mchawi mpaka amezuia mama yake, anti yake hawezi pata mtoto. Sasa lazima uangalie ni nini ambacho unachokifanya katika mtoto wako kusaliwa, ni nini ambacho unafaa kuzingatia. Wacha kuanika tu mtoto ovyo ovyo. Ataingishwa maroho yatamsumbua miaka yake yote. Yatamtesa miaka yake yote.
Lakini ukiwa mwangalifu unakuta ya kwamba utasaidia mtoto huyu, maisha yake yatakuwa mazuri mpaka kisasi chake kitakuwa kizuri. Lakini ukifanya mzaa na huyo mtoto, maisha yake itaharibiwa na itakuwa mashida mpaka kisasi chake chote cha nne. The spirit for people on birthday. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendo, lazima uelewe mambo haya. Angalia Matthew chapter number 1 verse number 17. Ni kuonyesha habari ya Yesu hapo. Lazima ufahamu haya mambo ili ukaweze kufanikiwa maishani. Na watu wengine mmekosa kufanikiwa kwa sababu ya kule mumezaliwa. Matthew chapter number 1 and verse number 17. Huyu ni habari ya Yesu Kristo. Maandiko sema kwamba basi kulikuwa na vizazi 14 tangu Abrahamu mpaka Daudi, vizazi 14 tangu Daudi mpaka Wayahudi walipochukuliwa mateka Babuloni, na vizazi 14 tangu kuchukuliwa mateka mpaka wakati wa Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo anapokuja kuzaliwa anatokana kizazi cha 14, na ndio maana tunasema Yesu mwana wa Daudi. Yesu huyu amezaliwa kutoka ile familia ya Daudi tu, ile kisirani ile. Lakini Yesu anatokea katika kizazi cha 14. Sasa kama unaelewa ya kwamba haya mambo ya utawala.